Seneta wa Busia Okiya Omtata sasa anaitaka mahakama kusitisha zoezi la kutoa maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kwenye kesi hiyo, Omtata anasema kuwa zoezi hilo linakiuka msururu wa sheria, ambapo alisema sharti makadirio ya bajeti ya mwaka ujao yaidhinishwe kabla ya mswada wa fedha kuwasilishwa bungeni. Kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, Seneta Okiya Omtata pamoja na Eliud Karanja Matindi walilikosoa bunge la kitaifa kwa kuwasilisha mswada wa fedha mwaka 2024 bila kuzingatia msururu unaofaa katika mpangilio wa mswada huo. Kulingana na wawili hao, ni sharti makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025 yaidhinishwe kwanza kabla ya mswada wa fedha kujadiliwa. Na kwa sasa mchakato wa kukusanya maoni kuhusu mswada wa fedha unakinzana na kifungu cha 39 za sheria za udhibiti wa hesabu za serikali, ambapo serikali inapaswa kutoa makadirio ya bajeti kabla ya mswada wa fedha kupendekeza njia za fedha hizo kupatikana. Omtata na Karanja sasa wanaitaka mahakama kusitisha mchakato wa ukusanyaji maoni wa mswada wa fedha, wakisema kuwa iwapo mchakato huo utaendelea, basi utaanzisha msururu wa matukio yatakayokandamiza sheria kwa kuiruhusu serikali kukusanya fedha ambazo hazijabainika zitatumika namna gani. Mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 tayari umezua tumbo joto kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu mapendekezo ya ushuru kwa bidhaa mbalimbali ambazo walisema zitawafinya Wakenya ambao tayari wanakabiliana na gharama ya juu ya maisha. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.